Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu zile za kwanza zimekwisha kupita. Nami nikaona mji ule mtakatifu, yaani Yerusalemu mpya, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha pambwa kwa mumewe. Tutakuwa naye Yesu kwenye mji mtakatifu, na tutaimba sifu milele. Tutafutwa machozi ya maumivu, tukikaribishwa kwenye Yerusalemu mpya. Tutakuwa naye Yesu kwenye mji mtakatifu, na tutaimba sifu milele. Tutafutwa machozi ya maumivu, tukikaribishwa kwenye Yerusalemu mpya. Nikasikia sauti toka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Mungu atakuwa pamoja nao katika mji Yerusalemu mpya. Tutakuwa naye Yesu kwenye mji mtakatifu, na tutaimba sifu milele. Tutafutwa machozi ya maumivu, tukikaribishwa kwenye Yerusalemu mpya. Tutakuwa naye Yesu kwenye mji mtakatifu, na tutaimba sifu milele. Tutafutwa machozi ya maumivu, tukikaribishwa kwenye Yerusalemu mpya. Naye atafuta chozi katika macho yao, kwa kuwa mambo yale ya kwanza yamekwisha kupita. Naye akasema, nayafanya kuwa mapya, sasa yote yamekwisha. Karibuni wanangu mlioshinda dhambi, mpumzike baada ya tabu nyingi. Tutakuwa naye Yesu kwenye mji mtakatifu, na tutaimba sifu milele. Tutafutwa machozi ya maumivu, tukikaribishwa kwenye Yerusalemu mpya. Tutakuwa naye Yesu kwenye mji mtakatifu, na tutaimba sifu milele. Tutafutwa machozi ya maumivu, tukikaribishwa kwenye Yerusalemu mpya.